Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu,
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa, nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia, aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Mateso ya magonjwa, mateso ya kukataliwa, kwa nguvu ya jina la Yesu na kufungua kutoka sasa. No, karo ya mateso, magonjwa ya siri, magonjwa ya mauti, no, kaachilia watu hawa, telea mwili wake kwa jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Mkutano mkubwa wa Injili Mererani. Sasa ni zamu ya Manyara. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia mkutano mkubwa wa Injili katika kijiji cha Naisinyai Mererani, karibu na geti la Magufuli. Ndiyo, ni mkutano mkubwa wa Injili wa siku moja utakaoambatana na kufungua tawi jipya la kanisa katika kitongoji cha Oloshonyokie, kijiji cha Naisinyai Mererani, Manyara. Kumbuka, Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku moja tu. Ni tarehe 4 mwezi wa pili 2023 kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Yesu Kristo atakuwepo kuponya akimtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe, akifungua watu wote waliofungwa na nguvu za giza, laana, uchawi, mizimu, roho za kukataliwa, magonjwa na mateso ya kila aina. Wote watafunguliwa.
Utapita katikati yao, utapita katikati ya maskini,
You're going to pass in the middle of them. You're going to pass in the middle of poverty, of sin.
utapita katikati ya wachawi, utapita katikati ya laana, utapita katikati ya mizimu.
You're going to pass in the middle of witch. You're going to pass in the middle of curse. You're going to pass in the middle of idols.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ni siku ya kufungua ukurasa mpya kwenye maisha yako. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0756 595 785. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Wote mnakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rose Mniko, ninatokea Mto wa Mbu. Ninashuhudia ukuu wa Mungu kwa alionitendea. Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa 12 nilikuja hapa madhabahuni kwa mtumishi aliniombea hapa. Wakati narudi kukaa kule, nilipata maumivu makali sana ya mgongo na tumbo, makali mno mpaka nikawa siwezi hata kukaa. Lakini mmoja wa mashemasi akaniambia endelea kumshukuru Mungu maana ndio operation inaendelea hivyo na mambo yatakuwa sawa. Nimekuwa na shida ya pingili za mgongo za huku chini kwa muda miaka mingi sana, kwanza nikiwa mdogo. Kwa ni moja kati ya hali ambazo nilizichukulia za kawaida. Kwa hiyo ikitokea maumivu unatumia dawa, baadaye inapotea. Lakini pia nikiwa kidato cha kwanza nilipata pumu, nikawa ninabanwa sana kifua kinapiga filimbi, na nikawa natumia hadi zile dawa za kupuliza, nikawa natembea nazo, ikitokea tu mahali popote imenipata attack natumia. Lakini pia nilipata shida ya moyo kwanza nikiwa mdogo, ilikuwa inatokea yani inabanwa kitu hapa kama kichomi, kwa hata kupumua ndani na nje unaumia, yani unatamani moyo usimame na usipumue pia. Ila tokea mama ananipeleka hospitali, nikifika hiyo hali inakuwa imepotea. Nimeenda nayo inatokea inapotea mpaka nimekuwa mtu mzima. Ilivyokuwa ikiendelea kunitokea, niliwahi kufanyiwa vipimo lakini vipimo havionyeshi. Nilifanyiwa ECG lakini haionyeshi. Wakawa daktari wakasema labda nisubiri nikipata attack ndo niwekewe vile vipimo waangalie shida iko wapi. Ile attack iliyokuwa inanipata Kitaalamu wanaita ni angina pectoris. Kwa hiyo ni moja ya viashiria kwamba nitakuja kupata shida ya moyo kubwa. Kwa hiyo nilikuwa natumia tu dawa ambazo wanatumia watu wenye angina, na nikitumia hiyo hali inapotea. Ninamshukuru Mungu leo kwa sababu baada ya kufanyiwa yale maombi, hayo maradhi yote, mgongo siusikii tena, maana nilikuwa nikilala kujigeuza wakati mwingine huwezi, yani ulivyolala ndio hivyo hivyo, yani huwezi kujikunja nyonga. Na wakati mwingine nilikuwa nikisimama nasikia naishiwa nguvu hivi kushuka chini. Na madaktari waliniambia kutokana tu na ile shida ya pingili kukandamizana hivi ndio inapelekea wakati mwingine nitasikia kuishiwa nguvu chini. Kwa leo namshuhudia Mungu kwamba tatizo la mgongo limeisha, sivai tena ile belti ya kusapoti mgongo, na ile ataki pia niliokuwa ninapata mara kwa mara ya moyo sijaisikia tena, na ile shida ya pumu pia imekwisha. Lakini niko huru, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo uko huru. Unamshukuru Mungu aliye hai. Mpe Yesu makofi kabisa.
Kitu kingine pia nimekuwa nasumbuliwa na kipanda uso, kichwa cha nusu hivi kwa muda mrefu sana, na hata hivi karibuni wiki mbili zilizopita mpaka leo imekuwa ikinishika sana, na hata usiku nimelala na maumivu na nimeamka nimekuja, lakini baada ya maombi kimepotea.
Mpe Yesu makofi. Asante sana. Mungu akubariki. Hali hiyo isirudi tena.
Naitwa Teo Peter, nimetokea Kilimanjaro. Nipo mbele yenu kumshukuru Mungu. Nilikuwa na shida ya kubeba mimba, watoto wanafia tumboni. Mwaka jana mwezi wa kwanza nilibeba mimba ikiwa ina mwezi mmoja, kuna nyama ilitoka sehemu za asili kwenye mlango wa kizazi. Nililala nikiwa mzima, kesho yake asubuhi nikiwa naoga naona nyama imetoka.
Oh.
Nikatoka nikaenda hospitali. Nilipofika hospitali wakaniangalia, wakasema kweli tunaona nyama, lakini ili nyama kwa nini itoke wakati una mimba? Nikaambia sielewa. Akasema sasa hebu nenda kapige ultrasound ili tujue hiyo nyama kama imeenda mpaka ndani. Basi pale wakaniangalia wakaniambia, dada, una uvimbe mkubwa sana. Na hapo ikumbukwe nilikuwa kama nina mwezi nimepiga ultrasound nikaonekana kwenye kizazi sina shida wala sina kitu chochote kinachofanya watoto wanafia tumboni na mimba kuharibika. Nilivyotoka akaniambia sasa dada, hii inaonekana kama isije kawa ni dalili ya kensa. Akaendelea kunitisha, nikaumia moyo. Akaniuliza, akaniambia dada, una watoto wangapi? Nikamwambia nina mtoto mmoja. Akaniambia sasa kwa vipimo vinavyoonyesha uvimbe mkubwa umeenda kwenye kizazi, unatakiwa utolewe kizazi. Nikawa nakataa kimoyomoyo. Nikarudi kule kwa daktari kule alikoniagiza niende nikapiga ultrasound.
Ndio.
Akaniambia vipimo vinavyoonyesha una uvimbe mkubwa sana, lakini hata si madaktari inatutatiza, ni nini shida? Daktari mmoja akaniambia sasa nakushauri itabidi tu tukuandikie uende KCMC, sisi hatuwezi. Nikaondoka nikiwa nimeumia. Kesho yake nikaenda KCMC, wakanifanyia vipimo hivyo hivyo, wakaniuliza, akaniambia dada, huu uvimbe inaonekana unatakiwa ufanyie operation na tunatakiwa tutoe kizazi. Bila kutoa kizazi hapa haitafaa. Sasa tunakuonea huruma na mtoto mmoja tu. Nikaambia ndio. Akaniambia sasa cha kusaidia tunakupa dawa, katumie ndani ya mwezi, isipofanya kazi lakini katumie kwa wiki mbili alafu rudi, kama haitakuwa na mabadiliko tunakutoa kizazi. Nikaambia sawa. Nimeondoka hospitali nikawa nimeumia, nimeghadhibika. Nimefika nyumbani dadangu akaniambia nikupe namba ya mtumishi. Nikapiga kwa mtumishi yuko huko Mbeya. Akaniambia mtumishi, sasa ili nikuombee naomba utume sadaka 20,000. Sasa nikawaza nikasema nimetupa hela huko KCMC, tena nitume hela ya sadaka, ajua hata kama nina shilingi ngapi. Basi nikatuma hiyo hela, akanifanyia maombi. Lakini sasa huku naendelea kukaa, nikawa napitia Facebook, nikakutana na askofu anahubiri. Nikasema hili kanisa nimelifuatilia liko Arusha. Nikamwambia Mungu sasa naenda Arusha. Ilikuwa ni mwezi wa pili sasa kwenye ile semina. Nikaja hapa nikiwa nina imani, nikamwambia Mungu nimeshapitia madhabahu nyingi na huko nilikotoa sadaka, naomba nikifika kwenye hiyo madhabahu sijawahi kwenda, nikikanyaga tu nikapokea uponyaji ili nijue uponyaji nimepatia pale. Maana nitaanza kutangatanga kutoa sadaka, nitajua labda ni kule kwenye sadaka au ni hapa. Nimefika hapa nimekaa.
Maana ukitoa hela yako ukija kupona unajua ni kwa sababu nilitoa hela Mungu akaniponya.
Nikaja hapa nimefika, nimeingia nikiwa nimekosa tumaini kabisa, nawaza tu kufa.
Basi baada imeendelea, watu wakawa wanashuhudia. Nikaona sina dalili yoyote kwamba hata napona. Nikamwambia Mungu, mbona mimi sina dalili? Watu wakapita wanatoa ushuhuda, mimi nimekaa kule nyuma. Nikamwambia Mungu, fanya hata kwangu. Askofu akasema kupitia ushuhuda kuna wengine watafunguliwa hapa hapa.
Sawa.
Nikatulia. Basi ushuhuda watu wameshuhudia ukaisha. Mwishoni mwa ibada askofu akatamka neno moja, akasema naona mtu anapona sehemu zake za siri.
Mungu asante kwa kuwatendea. Na kuna watu wengine ambao yule mama alipokuwa anashuhudia ameenda toilet akatoa kitu kichafu. Ninaona kuna mtu anaponywa pia sehemu za siri. Kuna mtu anaponywa sehemu ya siri.
Nikamwambia Mungu, naomba niwe mimi. Nimetoka ibada imefungwa, alitamka tu hivyo, ibada ikafungwa haraka haraka tukaondoka. Nikiwa kwenye gari naelekea Moshi, naumia, naona kama mbona sijapona, sioni chochote, dalili yoyote ya kupona, naonaga watu wanaanguka, mimi chochote sijakiona. Nikamwambia Mungu nisaidie. Nimefika nyumbani nikiwa nimepoteza tumaini, sina amani. Ile naingia bafuni nikasema niende nikajisaidia haja ndogo, kuangalia kwenye nguo yangu ya ndani nikakuta ile nyama imetoka, ni ndefu inakuwa kama kamkia. Nikapiga magoti nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu, inawezekana ile neno ni mimi lilikuwa linanihusu, nimeshapokea uponyaji.
Sasa zilikuwa katomaso.
Sasa shida ikaja, nikasema bado siku tatu niende KCMC.
Sawa.
Sasa shida, uvimbe tumboni umepona, ni nyama imetoka, uvimbe umepona, sielewi. Nimejiandaa, hiyo siku imefika, nikarudi KCMC, nikasema sitaki kumwelezea daktari, nimwachie kazi yake afanye. Daktari kaniangalia ile nyama, kaniambia dada, ile nyama imeenda wapi? Nikamwambia sijui. Nikanyamaza, tukaenda. Basi nikamwambia mimi sijui, sikuongea chochote. Nikaenda kwenye ultrasound kuangalia ule uvimbe mkubwa uliotisha, maana mpaka aliita maprofesa akasema waje waangalie, kila mtu anashangaa ni nini hiki, ni nini hiki. Kuangalia hivi anaanza kunipima, ananiambia dada, kaacha katupa kwa, akaniambia dada, mbona sioni kitu chochote?
Pe Yesu makofi na vigelegele, kanisa la Yesu. Oh. Oh.
Basi akaniambia mbona dada sioni kitu chochote, na mimi nikajifanya nimeshtuka. Nikamwambia daktari kweli? Akaniambia dada, kizazi chako kiko vizuri, kimefunga vizuri, huna hata tone la uvimbe. Basi akaanza kuongea akasema, jamani kweli Mungu yupo, na ndio maana tunaambiwaga madaktari, mtu ukimpima usiende haraka, dada tungekutoa kizazi.
Oh.
Akaniambia dada, ulienda kwenye maombi nini? Nikamwambia ndio daktari, mimi sikutaka kukusaidia kazi, nilitaka nikuache ufanye kazi yako. Kweli nilienda kwenye maombi, niliponea kwenye maombi huko huko Arusha. Kwa hiyo nikarudi mzima.
Saa hiyo naongea kama mtumishi taratibu.
Ehe, Bwana Yesu.
Kweli namshukuru Mungu kwa kweli aliniponya, maana nilikuwa najua hata mwaka huu nimeona nimevuka kwa neema. Yawezekana ningefanyia operation ningekufa, kizazi kingetolewa.
Oh.
Namshukuru Mungu kizazi ninacho. Mungu ni mwema mno mno kwangu.
Pa Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana na akutunze.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kufika hapa.
Jina lako?
Jina langu naitwa Rosi, nimetoka Rwanda, Kigali. Nimekuja na dada yangu mmoja yuko hapa. Nilikuwa naishi Uganda, nimeolewa Uganda, nikaachika.
Sawa.
Niliachika niko na mimba, nikazaa mtoto, sasa hivi yuko na miaka 22. Baba, tangu niachane na huyo bwana nimepata matatizo mengi mengi, kila ninachojaribisha kufanya kinaharibika.
Haya.
Kitu kingine, kila pakija mtu mwingine kwenye maisha yangu ananiambia mambo ya ndoa vinaharibika. Sasa sijui vinafia wapi. Mimi nikikubali tunaanza kama kwenye courtship, baadaye sijui vinafia wapi, anaoa mwingine. Au nikiwa na rafiki yangu kama huyu, mtu akija kwenye maisha yangu mcourtship, nikiwa hivi nashtuka amemuoa huyu, amefanya ndoa, ameoa rafiki yangu.
Amechukua rafiki yako badala ya wewe.
Sasa alipofanya harusi, mimi nilienda kwenye mlima. Kipindi cha harusi nilikimbia kwenye mlima, nikajificha kwenye mlima mmoja unaishi Uganda. Nikamlilia Mungu, nikamuuliza Mungu, naomba unifungue.
Naona shida sio ya wale, ya huyu baba, naona shida ni yangu. Kuna kitu ambacho kiko kwenye upande wangu ambacho sijakielewa.
Sawa.
Siku nilitoka mlimani nikateremka, nikaenda kanisani. Mchungaji alikuwa kanisani.
Sawa.
Service ya pili alivyoniona napita, akafanya hivi makofi, akaniita. Nikaenda ofisini, akaniuliza, we mtoto, nilikuwa nadhani umeolewa, uko wapi hizi siku zote, mbona boyfriend wako ameoa? Nikamwambia amemuoa rafiki yangu, na huyo rafiki yangu amemuona kwa ajili yangu. Nilivyosema hivyo, mchungaji akachukua mafuta akanitia hapa, nikaanza kulia. Baba, tuliomba, tumetafuta Mungu ameniombea, lakini kitu, yani ile kamba haikatiki. Nikaota siku moja kuna mtu, lakini baada hapo nilikuwa nilizaa mtoto, nimejifungua vizuri mtoto. Sasa nikaota kuna mtu ananiingia, mtoto alikuwa na miaka kama 6. Nikaota mwanaume anapita kwenye mguu wa kulia na mkono anapanda kwenye kichwa, anakuja ananipotelea, akapotelea kwenye mwili wangu.
Wa kulia. Ndio.
Sasa ile kupotelea kwenye mwili wangu, palipita siku nikawa na viota hivyo vitu, sikuelewa ni nini, kwa sababu ilikuja kama baridi, nikalala kidogo nikapumzika. Ile kujifunika ndio niliota huyo bwana anaingia kwenye mwili wangu akapotea. Kuna dada yetu mkubwa wetu akaniita akaniambia, unajua nilikuwa kwenye YouTube nikamuona bishop mmoja Mtanzania. Nikasema akasema sasa nilikuwa naomba tufuatie huyu mtu kwenye YouTube kwa sababu umeteseka sana, tumjue alafu tuulize Mungu kama utaweza kwenda. Tukaanza kukufuatilia baba. Ile kukufuatilia nikaenda najigundua polepole, Mungu ananifungua vitu polepole. Kitu kilichonishangaza juzi juzi, nataka niharakishe, juzi juzi na kufuatilia, nimemaliza kuomba, ilikuwa ni huu mwaka, huu mwezi huu.
Sawa.
Sasa ilikuwa kama tarehe 6, nikaona natema mwanaume yule kama aliyoniingia kipindi kile.
Unamtapika.
Niliona namtapika. Ilikuwa asubuhi nimemaliza kuomba, lakini nimekufuatilia nikaomba kwenye YouTube. Ile nikamaliza, nikaona mdomo wangu unakuwa hivi unapanuka, nikaona mwanaume anatoka namtema, nikaona namtapika anaondoka. Nikawa na kitu kingine naota, nilikuwa mimi sivijui kama ni jini mahaba, naota niko na mwanaume kwenye ndoto, nakuwa na mwanaume ananiambia hutaolewa na mtu yoyote, mimi ndiyo bwanako, nitakupa unachokitaka chochote, lakini hutaolewa. Nikiamka nasema hivi sasa naota nini? Sasa nikazidi, nikawa naona maisha yangu ninapojaribisha nashika, yani niliwahi kushika hata milioni 20, nikatumika vikakataa. Nikianza kutumika kitu vinakataa, lakini huyo mwanaume ananiambia hutafanya kitu chochote ufaidike, mimi nitakusaidia kila kitu ambacho utataka. Sasa nikawa najiwaza, huyu mwanaume ni mwanaume gani ambaye haonekani lakini anakuja kwenye giza, nikilala tu ni mwanaume anakuja. Nikakaa na kazidi kuomba na mlilia Mungu. Imefika hatua na mtoto wangu nikashindwa kuishi na mtoto wangu. Mtoto wangu anaishi huku na mimi naishi huku. Nimeanza kukufuatilia, niko Kigali.
Ndio.
Naanza kuwana kufuatilia na kufuatilia, naomba, nikawa nasikia kuna kipindi ulikuwa Singida, uko kwenye mkutano.
Ndio.
Pakaja dada mmoja sijui ametoka Dodoma, amekuja anasema yeye na yeye yuko na huyo bwana. Nikavisikiliza, nililia machozi mengi, nikasema Mungu wangu, na mimi naomba unifungue, kwa sababu mimi nimefika hatua ya kuwa napata mimba kwenye ndoto, na tena inafika hatua nazaa mtoto na wakati simuoni, na kwenye ndoto nazaa mtoto alafu sielewi huyo mtoto ni nasikia mtu anaandika ananiambia hivi, andika hapa usaini useme kama huyo mtoto ndiye atakusaidia uzima wako wote. Umezaa mtoto wa kiume ndiye yani kila kitu ambacho utatamani huyu mtoto atakusaidia. Nikaamka nikasema imefika hapa kweli, nimeanza hata kuzaa na mtoto ambaye siwaelewi. Nikamwomba Mungu, nikasema Mungu naomba unisaidie niweze kufika kwa mchungaji aniombee hii maisha itoke kwenye nani yangu. Sasa jinsi nimeanza na kufuatilia, vikafika hatua sirudi kuviota. Lakini jana tulivyofika hapa juzi, tukawa tuko chumbani pale tunamuomba Mungu usiku, nikaota wanaume wamekuja wawili na uchungu mwingi, Wananiambia kwani unakimbia unadhani hatutakukamata? Nikaona yani watu wamevua uchi wako mbele yangu. Nikasema Mungu wangu, kwenye ndoto nikamwambia nimewashinda wala hamtanifuatia tena, mrudie mnikamate. Nikatoka kwenye ndoto.
Amen. Unaona huyu dada anampenda Mungu, ameokoka, lakini yuko kwenye kifungo. Anatamani kujifungua. Mtu aliyefungwa hajifunguagi. Ukifungwa ni askofu, paka utafute mtu mwingine akufungue. Ukifungwa ni mchungaji, hakuna mtu, hutajifungua mwenyewe mpaka Mungu akupe mtu mwingine ndipo akufungue. Na mamlaka ya kufungua yako tofauti, sio kila mtu amepewa. Hata kama unasoma yale maandiko yanasema tumepewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote, lakini unakuta una kiwango chako. Kuna viwango vingine ambavyo roho kama hizi zinajiapisha mpaka ukutane na mtumishi mwanadamu kama we na mimi, lakini yeye amepasi, yuko na mamlaka zaidi ambayo Mungu amempa kwa ajili ya kukufungua wewe, vinginevyo utabaki nayo. Afunguliwe, atengwe na jini mahaba. Baba, thibitisha neno lako. Get out in the mighty name of Jesus. Get out. Jini mahaba. Out. Leo shika kizazi chake. The mighty name of Jesus Christ. Wamemfanya kuwa malkia. Out. Na kila mtu kama alivyosema, ukimkaribia tu utapigwa paka utakimbia. Utasema mwanamke huyu labda ni mchawi. Maana hilo jini litakutokea kwa sura yake, alafu utaona action anavyokufanyia. Ukiamka kwenye mwili wa damu na nyama, anasema mimi sikujua ili mwanamke kumbe lishirikina la hatari sana. Ndio maana unaona wale wanaume wanakimbia, na baadaye badala hata kumuoa yeye, afadhali aoe rafiki yake. In the mighty name of Jesus Christ. Get out. In the mighty name of Jesus Christ. Out. Nalia kwa uchungu sababu leo ndoa inatenganishwa ya kiroho. Jina la Yesu Kristo. Na kufungua na kukuweka huru na kurudisha kila kitu kilichoharibiwa kwako. Amen. Inuka mwanamke. Kutoka sasa uko huru.
Asante.
Uko huru. Kutoka sasa uko huru. Nenda ukafanikiwe.
Amina.
Mungu akikupa mume, akupe mume wa sawa na mkaifanye kazi ya Mungu.
Amina. Amina. Haleluya.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Amen. Mpe Yesu makofi. Asante sana.
Naitwa Riziki Ernesti, ni mshirika wa mahali hapa.
Amen.
Niko mbele za Mungu na mbele za madhabahu nikimshukuru kwa sababu nilimwahidi Mungu kwamba siku akinitendea nitakuja kumshukuru.
Ndio. Twende.
Na leo namshukuru Mungu kwa sababu ya wazazi wangu wale pale wamekaa pale. Wazazi hao walikuja wakiwa mauti kabisa. Mamangu nilimleta akiwa hata hajiwezi, lakini kupitia madhabahu hii leo hii mamangu anafanya kazi zake. Mamangu ni mzima kabisa. Hata akiumwa ni ile tu homa kwamba najisikia mafua leo, yani ni ile kitu cha kawaida. Lakini tangu nakuwa nikiwa hata darasa la kwanza nilishindwa kusoma au tulishindwa kusoma vizuri kwa sababu ya mama kuumwa sana na wazazi kuumwa sana. Kwa hiyo muda mwingi unakuta amelazwa. Kwa hiyo tumekulia mara nyingi kwa bibi au kwa mashangazi. Lakini kupitia madhabahu hii tangu wamefika, mamangu ni mzima, imekuwa historia mpaka kule kijijini, anafanya shughuli zake zote.
Kabisa. Pe Yesu makofi kabisa.
Kubwa kuliko ni kwamba hata wale maagenti waliokuwa wanafanya vitu vyote vile tumewazika kwa macho. Wamekufa kimwili kabisa. Baba yangu naye nilimleta akiwa na pressure, pressure imeisha. Wale wazazi tangu nimekuwa sikuwahi kuonaga furaha ya wazazi wangu.
Oh.
Lakini kupitia madhabahu hii leo hii baba na mama ni kama ndo wameoana.
Hawa hapa. Baba, nipungieni mikono yenu huko.
Kwa kipekee leo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi hawa. Na bado haikutosha, wakaacha dini. Nyumbani ni hapa, dini iko hapo jirani.
Ndio.
Lakini wamejikomiti sasa hivi wanaamka saa 10 za usiku, saa 1:30 wako kanisani.
Oh.
Nikiwaangalia na washangaa sana. Kuna wakati najikuta ninasimama pale na waangalia, unakuta baba yangu amebeba pochi ya mama yangu.
Oh.
Ni kitu
Baba njoo, baba njoo na mama. Njoo ni wazazi wangu. Ah. Maana yake pendo la Mungu limerudishwa kwenye familia. Pendo la Mungu lirudi kwenye familia ya wazazi wako, familia ya ndoa yako, familia ya watoto wako, katika jina la Yesu. Kwa hiyo mami, unafurahi kwa sababu wazazi sasa.
nina furaha kubwa sana kwa sababu walikataliwa mpaka na ndugu.
Oh.
Walikuwa hawana thamani hata kidogo. Unaenda hata saa nyingine kwa ndugu wale wa karibu kabisa, anakwambia babako mzembe, hana kitu, hajui kitu huyu. Babangu ametumikia serikali miaka mingi sana, lakini hakuwahi kuwa na chochote. Ila kupitia madhabahu hii ninaona ushindi wa kwanza, furaha, magonjwa hakuna, wanapendana na mke wake mpaka imekuwa kama yani kule kijijini sasa hivi hawataki hata kuangalia, nawaambia sasa hivi mlichogundua na msimamo wameuweka ni wa ajabu. Wanafuatwa saa nyingine, mmeacha kanisa hapa mmeenda huko kwa nini? Baba, mama wote wanawabaki tu, wanaambia tunamuona Mungu, tunamtukuza Mungu.
Kwa hiyo Mungu oh.
Saa nyingine unashangaa wanaenda kwenye zoni hawana nauli, wanatembea kilomita hata zaidi ya 7 kwa miguu. Nikamwambia Mungu, ni nani kama si wewe? Ni wewe Mungu umenitendea.
Oh.
Ameondoa aibu, ameondoa aibu kwenye familia. Hata sisi wenyewe watoto sasa hivi tumeanza kuona thamani ya wazazi wetu.
Mm.
Hatukuona thamani yao hata kidogo.
Mm.
Hatukuwahi kupiga story na wazazi wetu kwa furaha. Mpaka nimeolewa. Mama yangu na baba yangu mwaka 2015 waliachana mchana kweupe, mama akakimbia akaondoka. Lakini kupitia madhabahu, kwa sababu nilikuwa nimekwisha kukanyaga hapa, nikamwambia Mungu, tunasema kila siku hakuna aibu, warudishe tu wazazi wangu, wameshakuwa watu wazima, leo nimeolewa. Nikamwambia mwanaume, mama yangu ameondoka leo, ameachana na baba kweli, na ni watu wazima, hii aibu nitaipeleka wapi? Mama akaja akarudi, maisha yakawa yanaendelea. Lakini hakika kupitia madhabahu hii ninamtukuza Yesu, maana kweli nimemuona waziwazi kwa hawa wazazi, na yale yaliyobaki atayakamilisha kwa utukufu wake.
Baba, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki baba. Mtoto wako anachosema ndio hivyo.
Ni hivyo kabisa.
Ndio hivyo kabisa. Kwa hiyo sasa mmekaa kwa amani, Mungu ameondoa magonjwa, mko na furaha.
Tuna amani ya kutosha na afya ni nzuri.
Mungu akubariki sana. Mama, Mungu awabariki sana.
Mkutano mkubwa wa Injili Mererani. Sasa ni zamu ya Manyara. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia mkutano mkubwa wa Injili katika kijiji cha Naisinyai Mererani, karibu na geti la Magufuli. Ndiyo, ni mkutano mkubwa wa Injili wa siku moja utakaoambatana na kufungua tawi jipya la kanisa katika kitongoji cha Oloshonyokie, kijiji cha Naisinyai Mererani, Manyara. Kumbuka, Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku moja tu. Ni tarehe 4 mwezi wa pili 2023 kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Yesu Kristo atakuwepo kuponya akimtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe, akifungua watu wote waliofungwa na nguvu za giza, laana, uchawi, mizimu, roho za kukataliwa, magonjwa na mateso ya kila aina. Wote watafunguliwa.
Utapita katikati yao.
You're going to pass in the middle of them.
Utapita katikati ya maskini.
You're going to pass in the middle of poverty, of sin.
Utapita katikati ya wachawi.
You're going to pass in the middle of witch.
Utapita katikati ya laana.
You're going to pass in the middle of curse.
Utapita katikati ya mizimu.
You're going to pass in the middle of idols.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ni siku ya kufungua ukurasa mpya kwenye maisha yako. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0756 595 785. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Wote mnakaribishwa. Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.